Sisi bodaboda ukivaa elementi bwana, ukiitwa husikii.
Brother, mambo vipi?
E bwana, salama, nashukuru sana.
Naomba ujitambulishe fans wetu wa kuone.
E bwana, kwa majina naitwa Derki Felix Wambura, ni mkazi wa kwa Mapemba Chamanzi, lakini ni binadamu au ni mwanadamu wa kutokea mkoa mmoja unaitwa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Yes, Tarime Mara.
Nadhani brother kajitosheleza hapo. Eh bwana brother, sisi tuko mtaani, nia yetu ni kutaka kujua mawili matatu kuhusiana na mazingira ya usafirishaji kwenye bodaboda.
Ndio.
Mimi ningeomba kujua brother, hii pikipiki ni mali yako au ni mali ya bosi?
E bwana, hii pikipiki ni mali ya bosi. Yes, ni mali ya bosi, nimeingia naye mkataba, kaninunulia, kaniambia bwana, pikipiki hapa, kanipa mkataba kwa muda kadhaa tuliopatana.
Hivi umechukua mkataba kwa muda kama muda gani?
Mkataba ndo kwanza nina miezi 9.
Na mmekubali mkataba wa muda gani?
Mkataba tumekubaliana miezi 12.
Ambao kwa siku unalipa shilingi ngapi na hiyo miezi 12 inakuwa kama shilingi ngapi?
Kwa siku nalipa 12,000 na kwa mwaka nikishamaliza nitakuwa kama na milioni 3 na kitu hivi.
Okay. Unalipa kwa siku, mwezi au wiki?
Mimi nalipa kwa wiki.
Inakuchukua muda gani kuikamilisha hiyo hesabu yako kwa wiki?
Biashara ya bodaboda kiujumla siwezi kusema haina guarantee. Kuna siku naweza nikapata 30,000, kuna siku naweza nikapata 20,000, kuna siku naweza hata 12,000 naweza nisiipate. Lakini pia yeye anachokitaka itakapofika siku ya wiki, ina maana kwamba Jumatatu mpaka Jumapili niwe nimekamilisha hela yake ya wiki, ambayo ukipiga hesabu inakuja kama 86 niweze kumpatia. Lakini mimi naamini na mimi mwenyewe ninavyoenda na changamoto zangu, ikipungua nitajazia mimi mwenyewe kwa sababu nakuwa naweka akiba, ili mradi niende sawa na bosi wangu.
Inakuumizaje kwa upande wako kama dereva bodaboda?
Kwangu mimi inaniumiza kwa sababu nakuwa napambana sana, napasua kichwa ili mradi nimridhishe bosi wangu na mimi maisha yangu kidogo yaende. Lakini nitakuja kufaidika endapo kama nitakuwa nishamaliza mkataba huu, naamini maisha yangu pia yatakuwa yamenyoka vizuri, nitakuwa sitegemei na mtu, nitakuwa najitegemea peke yangu.
Imetokea mkataba umeshindwa kuumaliza kutokana na changamoto za hapa na pale, utaratibu wake pia unakuwaje?
Kwa bosi wangu kama mimi tulivyopatana ni kwamba kama endapo mkataba nitakuwa nimemaliza ule muda tuliopatana kwamba ni miezi 12 na nimemaliza miezi 12, yeye ananidai. Aliniambia tutaangalia pesa ambayo ananidai, alafu pia tutaweza kukaa, labda anaweza akaniongezea muda kidogo, na kama nitakuwa nimemaliza kabla ya mkataba anaweza akanipa na hongera pia ya 100,000.
Hayo ndio makubaliano na bosi wako.
Ndio.
Okay. Anyway brother, sisi tuko mtaani, point yetu kubwa ya wiki hii ni bodaboda usalama wetu.
Ndio.
Hivi ningeomba ujaribu kushare na watu au tuelezee au tuwaelimishe watu ambao wanatuangalia sasa hivi, ili neno bodaboda usalama wetu wewe unalichukuliaje? Hebu jaribu kulielezea kwa ufupi zaidi.
Bodaboda usalama wetu ni sisi wenyewe. Bodaboda usalama wetu ni sisi wenyewe, na wewe mwenyewe dereva ndio unaweza kukufanya ukawa na usalama katika chombo chako pale ukiwa umekikalia huko barabarani. Ndio.
Sawa brother, hivi una leseni?
Leseni sina, lakini ndio nipo njiani kuipata leseni. Naamini mpaka hii ni leo ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025. Naamini mpaka tarehe 25 mwezi wa kwanza nitakuwa nishaipata kwa sababu tayari nishamaliza kila kitu, nasubiria leseni yangu.
Miezi yote uliohudumu hii kazi huna leseni, hivi unalichukuliaje hili swala kwa upande wako?
Kiupande wangu ni makosa pia kisheria, huwezi kuingia barabarani hauna leseni. Ina maana kwamba sheria inakuambia kwamba kama huna leseni huna uwezo wa kukalia pikipiki hii kuitoa hata hatua tatu. Yaani pikipiki ilipo kuitoa hatua tatu huna leseni ni kosa kisheria. Ukikamatwa ni kosa kisheria. Lakini sasa kutokana na uchumi wenyewe wa hali ya maisha jinsi ulivyo, kuipata hiyo 150,000 mpaka 180,000 kupata leseni inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima nijidundulize ili mradi kupata hiyo pesa nikakate leseni. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, pikipiki ndo kwanza mimi na miezi 8 naenda mwezi wa 9. Lakini nashukuru Mungu nimempa bosi pesa yake na mimi mwenyewe nimejiwekeza mpaka nimefikia kiwango hicho, nakaribia kukata leseni, nishamaliza, nasubiria leseni yangu.
Shauri langu mimi kama host ninachokuomba ni kwamba pambania upate leseni kwa amani na usalama zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa ujumbe wako na nimeupokea.
Okay brother, una familia?
Yes, mimi na familia.
Unamudu vipi maisha yako ya familia na maisha ya chombo unachofanyia kazi?
Kiujumla katika maisha ni wewe mwenyewe, maisha ambayo kwanza maisha yako wewe mwenyewe ni jinsi ulivyojichagulia. Kwa hiyo mimi nilishajiwekea kwamba kwa siku mimi natakiwa nitoe 12,000 nimpe boss. Kwa hiyo mimi lazima nipambane, kama nitakapoferi itabidi niangalie mimi kukizi familia yangu, lakini mimi naamini hivyo hivyo navoenda najimeki nafanya nini familia yangu tunaenda. Naamini ipo siku nitakapomaliza tutakula raha. Hakuna maisha ambayo unayatafuta na kuyapata kiwepesi.
Okay brother, hamna shida. Hivi unaamka saa ngapi na unalala saa ngapi kulingana na taratibu zako za kazi?
Taratibu zangu za kazi kama mimi, mwanzo kabisa nilivyochukua pikipiki, kwa sababu nilikuwa kwanza ni mgeni katika mazingira ya pikipiki. Nilikuwa najiwimu sana kuamka, nilikuwa naamka saa 10 nalala saa 5, saa 6, saa 10 naamka na saa 5, saa 6. Lakini kwa sasa hivi tayari nimeshakuwa mwenyeji na abiria pia ninao wale wa kwenye simu. Kwa hiyo mimi nishajiwekea kwamba naamka saa 12 nalala saa 2 au saa 3 imezidi.
Sawa, na unaendesha pikipiki, hauna HELEMENT kama hivyo unavyoona hapa hivi, nalo limekaje kisheria?
Kiujumla kisheria ni kwamba kweli nimevunja, lakini pia HELEMENT kwetu sisi ni kweli natakiwa tuwe na HELEMENT mbili, ya kwangu mwenyewe dereva na abiria. Lakini bwana, kiujumla sisi bodaboda ukivaa HELEMENT bwana, ukiitwa husikii. Yaani mtu akikuita boda husikii. Kwa hiyo bwana, tunaona ni bora nisivae HELEMENT ili niweze kupata pesa kidogo nifikie malengo yangu. Lakini ukivaa HELEMENT brother, kiujumla usikii. Labda umuone abiria mbele akwambie we njoo, lakini bila kufanya we njoo, umevaa HELEMENT akikuita boda usikii. Yaani kiujumla yanatuziba tusikii.
Brother anakuambia HELEMENT zinawaumiza au zinawaziba masikio, wanakosa hela, which means kwamba akivaa HELEMENT pesa inamkimbia. Utatuachia comment hapo ili tuweze kujua kwenye hilo, tupate mawili matatu tuweze kubadilishana. Brother, nimekuelewa ingawaje point yako haijasimama kwenye ubora zaidi. Lakini pia naona hata viatu huna nalo pia limekaje?
Ni kweli kiatu sina hapa, kisheria nimevunja sheria, lakini bwana kiatu pia ukivaa sana, kwangu mimi nikivaa sana bwana, miguu kidogo ina matatizo kidogo. Kwa hiyo siwezi kuhimili kiatu, yani kila siku kila siku kila siku siwezi kuhimili. Ndio maana huwa navaa kiatu leo, labda naweza nikavaa kama siku 4 5, lazima nivae kiatu cha wazi.
Nimekuelewa brother. Ombi langu kubwa ni jitahidi, jitahidi, jitahidi kukamilisha vigezo vinavyohitajika kama dereva kuwa barabarani. Maana yake barabarani kuna majambo mengi na barabara sio za kwetu, barabara ni za kila mtu.
Ni kweli kabisa.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Okay, anyway, mimi naamini tumekuelewa katika hilo brother. Swali langu ambalo naweza likaja kwako wewe moja zuri sana. Ni swali dogo lakini pia ni swali ambalo naweza likachukua muda mwingi kwenye kulijibu.
Ndio.
Umesoma brother?
Kidogo nimesoma kidogo.
Umesoma kidogo?
Kidogo nimesoma kwa sababu si unajua na elimu ya kijijini kijijini kidogo, lakini twende kama nitalijibu sawa, nisipojibu bwana kuna swali lingine jepesi unaweza ukanipa nikajibu.
Swali langu lilikuwa ni la kielimu zaidi kwa sababu umesoma kidogo, mimi naomba pia tutoke kidogo kutuingia upande mwingine.
Ndio.
Pikipiki unaoendesha wewe ni chombo ambacho unamiliki kila siku.
Ndio. Ndio.
Hivi ni kwa nini kwenye hii pikipiki unaoendesha wewe taa ya nyuma inakuwa inawaka?
Ndio. Taa ya nyuma inawaka kuonyesha ishara aliyoko wa nyuma yangu. Kwa mfano, napokuwa nimetembea nikiwasha taa ya mbele, ina maana kwamba taa ya nyuma inapowaka, huyu anayekuja nyuma anajua kabisa moja kwa moja mbele yangu kuna mtu. Na nitakapofika aidha kuna sehemu ambayo inahitaji kushika breki, kama kwenye shimo, kwenye bamsi au kwenye zebra ambao watu wanatakiwa kuvuka. Naposhika breki lazima iwake, na yeye anatambua kwamba bwana pale yule kashika breki na mimi inabidi nishike breki kutokana kwamba mbele hawezi kujua mimi nimeshika breki kwa sababu gani, labda kuna dharura. Yaani kiujumla taa ya nyuma inakutambulisha, inamtambulisha dereva mwenzangu aliyoko nyuma pia kwamba hapa natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Yaani ndio jambo, yaani namuendesha aliyoko nyuma yangu kwa kutumia taa ya nyuma.
Nadhani maelezo yamejinyoosha. Tutazidi kupata comment mbili tatu kuweza kujua je, taa ya nyuma inawashwa na kitu gani na sababu gani taa ya nyuma inawaka. Maneno mafupi machache ya kuwapa vijana wanaokataa kujishughulisha na wanaokaa nyumbani na kudharau kazi ya bodaboda.
E bwana, mimi kwa kuambia vijana wenzangu, kazi sio bodaboda tu, ila kazi haidharauliki, kwa sababu kuna mwingine, mimi kwa siku kipato changu kuipata 10,000 naipata, Mimi. Lakini kuna watu wanauza karanga shilingi 100 100, anafikia kile kiwango changu cha shilingi 10,000. Ila sasa sisi bodaboda kiujumla, watu na jamii wengi wao wanaidharau sana bodaboda. Wengi wanaidharau sana bodaboda, lakini bodaboda sio kitu cha kudharau, na bodaboda ni kitu kizuri sana. Yaani mimi hata nikinunua gari leo siwezi kukosa bodaboda nyumbani kwangu. Yaani bodaboda sio kitu cha kudharau. Na bodaboda tuna hela. Kiujumla bodaboda tuna hela kwa sababu inatuendeshea maisha mjini. Nanunua nyanya 200 natupa. Kwa yale maganda ya nyanya yale nikienda kutupa lazima nitoe pesa. Napanga. Kila kitu anaendesha kwa bodaboda hii, sasa nitaidharau vipi? Naomba vijana wenzangu wasiojishughulisha, kama hana kazi ya kufanya amtafute bosi, au kama hana bosi anaweza akanisogelea hata mimi kijana aliyenizunguka nikaweza kumuelekeza akampata bosi, au nikampa, kuna njia hadi za mikopo ya pikipiki zipo, akakaribia pale akapata pikipiki, kiujumla akaendesha maisha yake akatokana na habari za mitaani.
Nadhani comment zimejitosheleza kulingana na muongozo waliotoa brother hapa, ni kwamba vijana tutoke, tujitume, tupambane, fursa zipo, fursa ni kuziendea. Mimi nashukuru sana brother kwa hilo, na mimi ningeomba nikutakie siku njema ili tusikae sana, au sio?
Bwana, na kwako pia karibu sana, endelea kuwaelimisha na wengine, tembea tena sehemu nyingine.
Tupate riziki pamoja. Shukrani sana brother.